MCL Digital.
Shida ni kwamba mkurugenzi wa LATRA mkoa wa Katavi, meneja wa LATRA mkoa wa Katavi, pamoja na kufanya ambush yake kukamata magari na kuzuia na kutoa bei elekezi, lakini alisahau kutekeleza majukumu yake kwa namna moja au nyingine. Mkoa wa Katavi una uongozi wa maafisa wasafirishaji kwa maana ya umoja wa madereva, lakini mkoa wa Katavi una umoja wa wamiliki ambao sio registered. Basi angepitia hata umoja wa maafisa wa usafirishaji, umoja wa madereva kwa taarifa. Lakini cha ajabu ni kwamba viongozi tumekuja kutatua tukio na changamoto na kuwaomba madereva watoe huduma licha ya kuwa hatuna barua yoyote ya maelekezo yaliyoko mbele yetu.
Ni mtu wa Kalema, mkazi wa Kalema, na safari yangu kutoka Mpanda ni kwenda Kalema. Ila kweli tatizo sisi hatujafurahia kwa sababu tumekaa hapa nje muda mrefu. Nauli kweli tushazoea ni shilingi 7,000 na nauli tulikuwa tumeshaziandaa shilingi 7,000. Kwa kitendo hiki sisi hatujafurahia, ila wangetupanga tukapewa nafasi anzia ile asubuhi, sisi tulikuwa tunafanya shughuli zingine, then wakakaa kwenye utaratibu wakaupanga wenyewe, na pia tukapewa taarifa tukatangaziwa juu ya hizo habari ya bei. Ila mpaka sasa tunavyoona hatujakula kitu tena yoyote, tupo na njaa, umeona, na tunakwenda huko ni polini, na haya ni magari, njia yenyewe sio nzuri.
Hili tatizo lilijitokeza baada mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA kutoa bei elekezi, lakini hizo bei elekezi zimetokana na baada ya abiria kulalamika, baadhi ya safari wanatozwa nauli kubwa kuliko kiwango ambacho kinastahili kwa mujibu wa kanuni ya usafirishaji. Baada ya kuona hivyo, meneja wa mamlaka ya usafiri wa nchi kavu LATRA akatoa bei elekezi, lakini ikaonekana wasafirishaji hizo bei elekezi wakawa wanazipinga, wanaona kwamba kwao wanakula hasara, hivyo wakasitisha huduma za usafiri kwa baadhi ya barabara za ndani ya mkoa wa Katavi, kwa mfano kwenda Maji Moto, kwenda Inyonga, kwenda Kalema, kwenda Mishamo, Ikola, Palema pamoja na Kasekese na Sibwesa. Lakini baada ya kukaa nao kwa muda mrefu na kujadili kupata suluhisho, basi wasafirishaji wameridhia na kuanza kutoa huduma upya. Lakini ilikuwa ni mvutano, lakini baada ya kupata ufafanuzi wa kisheria namna zinavyokokotolewa hizo nauli kwa barabara za lami, lakini kwa barabara vile vile za vumbi, baadaye wameshaelewa na wameanza kutoa huduma.
Subscribe MCL Digital.